The Water Resources Integration Development Initiative, WARIDI, is working with the local government authorities to implement Tanzania's National Sanitation Campaign. As part of the campaign, WARIDI trains local community health workers and village governments to track sanitation status, enforce sanitation and hygiene laws, and sensitize households on the benefits of improved sanitation and hygiene.
Elimu tuliyoipata kuhusiana vyoo pamoja na kibuitilizi inatusaidia kwa sababu utakapokwenda kujisaidia, pamoja na kwamba huko kuna maji, utakapokwenda kujisaidia unatoka unanawa maji ya sabuni, pia unasuuza na maji masafi ambayo hayana sabuni.
Kaya nyingi zilikuwa zinatumia sana vyoo vya asili ambavyo vilikuwa havitumii maji. Hali ya usafi sasa hivi kwa ujumla wake iko vizuri kwa sababu watu wote wanatumia vyoo ambavyo ni bora, na hata maambukizi ya magonjwa yale ambayo yalikuwa yanasababishwa na kutokuwepo usafi wa kutosha na maji ya kutosha, naona kuna upungufu mkubwa. Hali iko vizuri.
Working in close collaboration with local and national government, USAID WARIDI expects to support 1 million people to gain access to basic sanitation, support the Tanzanian government to verify over 500 villages as having no open defecation, and train thousands of men, women and youth on sanitation and hygiene. Tanzania's health, economy, and food security depend on sustainably managed water resources. However, water security challenges are growing in a more variable climate, which make reliable access to safe drinking water and services still beyond the reach of far too many people. To work towards addressing these interconnected water-related challenges, the USAID Tanzania Water Resources Integration Development Initiative, WARIDI, is working closely with local governments and communities to improve the sustainable and resilient management of Tanzania's water resources.
Maafisa wote wamepewa mafunzo maalum ambayo ni shirikishi, namna ya kutafsiri sera ya udhibiti endelevu wa maji. Tumetoa vyombo na vifaa mbalimbali vya kiteknolojia, hasa teknolojia ya kisasa, namna gani ya kuangalia mtiririko wa maji kwenye mito mbalimbali, mikondo ya maji ambayo inaingiza kwenye mito mikuu, namna gani wapime na watoe taarifa, na hasa swala la ukusanyaji takwimu ambayo imekuwa kwa muda mrefu ni changamoto kubwa.
Kutokana na msaada wa WARIDI tumeweza kupata maboti mazuri ambayo yanaweza kutusaidia kuingia kwenye yale maji, lakini pia vifaa ambavyo vinapima kwa haraka zaidi na kwa mfumo wa kisasa zaidi.
WARIDI wamefanya kazi kubwa sana. Moja ya kazi kubwa ambayo wameifanya ni kuandaa tafiti ya kina ambayo ilikuwa inaangalia hali ya mabadiliko ya tabia nchi ikoje ya Wami Ruvu na Rufiji, ili rasilimali ambazo wanazipeleka ambazo zinaweza zikasaidia kuisha masuala ya maji ziweze kwenda kwenye maeneo sahihi.
Mradi wa WARIDI umesaidia kwa kiasi kikubwa kuwatoa wananchi kutoka kwenye vyanzo vya maji walipokuwa wakifanya shughuli zao za kilimo.
Kwa kuwa mradi wa WARIDI umetuletea maji mabondeni, hakuna uharibifu wa mazingira na tunalima bustani nyumbani.
Mimi sasa kama kijana ndio maana naamua kupanda sana miti kwa wingi. Kutumia mizinga ya udongo inatusaidia sisi tusiendelee kukata miti ovyo.
Sasa hizi shughuli za kujikimu zinasaidia watu kudhibiti au kusimamia matumizi ya maji kutoka vyanzo vya maji kwenye mikondo hadi kwenye intake.
Kwa kweli hali ya maji ilikuwa ni mbaya sana.
Maji ilikuwa tunayapata ni mabondeni mbali sana.
Wakina mama mfano muda wao mwingi walikuwa wanapoteza kufikiria kutafuta maji.
Mavi yanaweza akabimbilika hapo hapo, lakini watu tunateka kwa uhaba wa maji tulikuwa nayo, lakini tulikuwa tunakunywa.
Mara kwa mara tayari kipindupindu Msolo kilikuwa hakiishi.
To address these water challenges, the USAID Tanzania Water Resources Integration Development Initiative, WARIDI, is constructing and rehabilitating more than 50 water systems that will supply clean water to more than 520,000 Tanzanians using traditional and innovative technologies.
Maji haya yametusaidia sana, na hasa sisi akina mama tunatumia kwa kufulia, tunaoga.
Sasa hivi maji kwa kweli tunapata raha. Unaenda hapo unachota maji yako, unakuja unamwaga chooni huko. Unachota maji yako mengi, unafanya nini? Unaosha vyombo.
Kwa kweli tunashukuru sana WARIDI kutuletea maji. Sasa hivi tuna amani, maji yapo, usafi muda wote, maji tunakunywa masafi, tunatumia ipasavyo. Kwa kweli tunawashukuru.